Kikosi maalum cha kijeshi nchini Madagascar cha CAPSAT kimetangaza kuchukua madaraka kikimuondoa madarakani Rais Andry Rajoelina baada ya wabunge katika bunge la kitaifa kupiga kura ya kumuondoa licha ya Rais Rajoelina kutangaza kulivunja kabla ya kura kupigwa. Kwa mujibu wa BBC News, uamuzi wa jeshi hilo umefikiwa leo Oktoba 14 mwaka 2025, wakati ambapo bado inaelezwa kwamba haifahamiki ni wapi alipo kiongozi huyo baada ya kudaiwa kuonekana akiondoka kwa ndege ya jeshi la Ufaransa. Jenerali mwandamizi wa jeshi ametoa kauli kuwa vikosi vya usalama vinafanya kazi pamoja ili kudumisha utulivu katika taifa hilo ambalo limekumbwa na wiki kadhaa za maandamano dhidi ya utawala wa Rais Rajoelina. Ikumbukwe kwamba mwaka 2009 kikosi hicho hicho cha CAPSAT kilimuunga mkono Rajoelina alipoipindua serikali ya rais wa wakati huo Marc Ravalomanana, na sasa kimegeuka dhidi yake kufuatia maandamano makubwa ya watu wasioridhishwa na utawala wake. Hii ni VOT Media. Maoni yako ni yapi? Nenda kwenye comment, maoni yako itakuwa swadakta sana. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.